Mzee Hassan Wakasubi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora, aweze kutoa salamu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mzee Wakasubi, karibu.
CCM mpya, Tanzania mpya. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya wanachama na wananchi wa mkoa wetu wa Tabora, tunakupongeza kwa dhati na tunakukaribisha sana mkoani kwetu Tabora. Karibu sana. Ndugu mwenyekiti, ndani ya mkoa wetu huu leo ni mkutano wako wa nne. Mnisamee kidogo watu wa itifaki, niseme haraka haraka yafuatayo. La kwanza, tangu umetoka Ulaya ambako ulikwenda kuitangaza nchi yetu hasa kwenye filamu yako ya Royal Tour, ziara ya kwanza kutembelea ndani ya nchi yako umekuja Tabora. Na asubuhi ulipokuwa unaongea na kamati ya siasa ya mkoa, ilikushauri kwamba kazi nzuri iliyofanywa na filamu hiyo kuitangaza nchi yetu, upo umuhimu wa kuwa na part 2. Na mimi naamini katika part 2 itaonyesha mafanikio na mikutano unayoifanya, na kwa sababu unafanyia kwenye mkoa wetu, na sisi mkoa wa Tabora na Katavi tuna mapori mengi yanayoweza kuingia kwenye historia ya kuuza ukaa. Naamini kwenye filamu ijayo, pamoja na kuwa Peter hayupo hapa, lakini naamini Zuhura Yunusu atamfikishia nakala za hizi picha. Kwa hiyo sisi tuliopo kwenye mkutano huu tutakuwa sehemu ya picha hiyo. Hongera sana kuja kwetu Mheshimiwa Rais. Lakini la pili ambalo nilitaka nalo niliseme kwa kifupi, jambo lako na wafanyakazi limekwisha na wafanyakazi wanashangilia. Limebaki jambo lako na sisi wakulima, wafugaji, warinaji na wana utamaduni. Jambo lako na wafanyakazi, baadhi ya nchi walitangaza asilimia wakawasifu sana. Mimi nitumie nafasi hii kukupongeza wewe na kamati iliyokushauri kufikia kutaja hiyo asilimia ya nyongeza. Imevunja rekodi. Na kwa asilimia hiyo ya nyongeza, kama FIFA isingekuwa imebadili sheria za mpira, sheria ya mpira ya zamani, golikipa akifungwa dobo linahesabika goli 2-1. Mama, kwenye mechi hii umefunga dobo, ni goli 2 ndani ya goli 1. Nimalizie kwa ombi. Najua mbunge atakuja kusema, lakini mimi ni declare interest. Mimi ni mfuga nyuki. Kwa niaba ya wafuga nyuki wote nchini Tanzania, nikuombe mama, sisi kwenye mapoli yetu ya Katavi, Rukwa, Kaliua, Urambo, bado kuna sintofahamu kati ya wafuga nyuki, wavuvi na TAWA na TFS. Tunakuomba mama, midhali wafanyakazi wamepewa asilimia 23 ndani ya fedha za serikali. Sisi walina asali hatutaki fedha za serikali. Sisi tunataka asilimia 30 ya nyongeza ya mshahara itoke kwenye mapoli ya eneo letu. La mwisho, kwa sababu sitosimama mara mbili, na niseme nilieleze kabisa na nitolee majibu. Sikonge, eneo la Sikonge ni sehemu katika mkoa wetu ambao ni wakulima wakubwa sana wa zao la tumbaku.
Na tumbaku kwao ni uchumi na tumbaku kwao ni siasa. Ndugu mwenyekiti, kwa niaba ya nafasi nilionayo ambayo na kaimu kwa miaka 5 sasa ya makamu ya wenyekiti wa bodi ya tumbaku Tanzania, naomba niseme yafuatayo. Wakulima wa Sikonge, kwanza tuwapongeze kwa dhati wale ambao wamelima msimu huu, lakini wakati wanadai hawajalipwa malipo ya msimu uliopita. Na waomba endeleeni kuwa na imani hiyo hiyo ya kuiamini serikali yenu, ya kuiamini chama chenu, kwamba midhali mlilima kabla ya kulipwa, kilio chenu kimesikilizwa na malipo yenu yanaandaliwa, mtalipwa mnazodai na mtalipwa mnazouza mwaka huu. Kwa hiyo niliomba kero hiyo iondoke, na kwa taarifa, mnunuzi aliyepatikana mpya na wale wajao wamekubali kuongeza tumbaku nchini Tanzania kwa kilo milioni 30 kwa msimu ujao. Kwa hiyo ile kauli ya kwamba usilime eka mwisho fulani, mwisho wake umekwisha. Lima kwa tani yako na kwa uwezo wako. Niwashukuru serikali imeshatuletea mnunuzi mpya, atanunua tumbaku yote. Na wale wa Ugunda, Mole na Usanganya wenye matatizo ambayo walisaini mikataba na Magefa na wengine wakiwa na hofu kwamba hela zao hazitalipwa kwa sababu Isanja Ndugu wanalipwa na mnunuzi mpya, ondoweni hofu hiyo, hela yenu mtalipwa na uzeni tumbaku yenu kwa mliyemsainia mkataba. Tunawashukuru sana sana. Chifu Hangaya, naamini machifu walioko hapa hawatapata nafasi ya kusema. Kwa niaba ya machifu wana nyimbo za mfanano kwa nchi nzima za ukanda wa Magharibi, niombe kwa niaba yao nikupokee kwa wimbo wa kichifu wa sekunde 1 ambao tafsiri yake ni kwamba chifu yoyote ni lazima aogeshwe miti mbalimbali ya bara na visiwani, na wewe umeogeshwa mti wa bara na wa visiwani. Kwa hiyo hakuna atakayekuchezea, na atakayekugusa tutamuonyesha litakalompata, atajua mwenyewe. Katete kahwani katete, katete kahwani katete, wakugagema uwone wakugagema, wakugagema.
Asante sana, makofi mengi sana sana ya kutosha kwa Comrade Mzee Hassan Wakasubi. Katete Katete. Asanteni sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu zinazofuata sasa ni kutoka kwa waheshimiwa mawaziri.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, saketi ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.